Kuja hapa kumwakilisha waziri kufungua mafunzo ya go-kart. Mafunzo ya go-kart ni mafunzo kwa ajili ya watoto wadogo kujifunza uendeshaji wa magari ambayo yatahusianisha na mashindano ya mbio za magari. Ina maana wanapoanza mafunzo haya katika umri huu, wanapokuwa wakubwa wanakuwa more competent, kwa sababu kama mnavyoelewa mafunzo yanatakiwa yaanze katika stage ya utotoni. Mtoto anayejifunza akiwa mdogo, akiwa mkubwa anakuwa more competent kuliko anayeanza kujifunza katika utu uzima. Nimewapongeza sana AAT kwa hichi wanachokifanya, lakini zaidi nimewapongeza kwa elimu ya usalama barabarani wanayoitoa, kwa sababu tunashuhudia kuna ajali nyingi za kukosa umakini kwa watu na inawezekana wengine kutokuelewa sheria. Kwa hiyo kitendo cha wao kutoa elimu hii mashuleni kwa kushirikiana na watu wa traffic na watu wa idara ya elimu ni kitu ambacho ni kizuri na tunatamani kuona kinafanyika na sehemu zingine pia. Mwisho kabisa nilikuwa nimeona nitoe wito kwa wazazi waruhusu watoto wetu waweze kushiriki katika shughuli za michezo, kwa sababu michezo ni ajira ambayo sasa hivi ni juhudi zako binafsi tu, hazina competition yoyote zaidi ya wewe mwenyewe kujitolea na kujituma. Ili tuache kulia na swala la ajira, tuwaruhusu watoto washiriki katika michezo, washiriki katika sanaa na vitu vingine ambavyo ni vipaji walivyozaliwa navyo. Lakini pia wadau wetu wajitokeze kuwekeza katika michezo, kwa sababu uendeshaji wa michezo ni wa gharama sana. Ukitegemea serikali peke yake au chama peke yake au mzazi peke yake hawezi, lakini tukiunganisha nguvu pamoja tunaweza tukapiga hatua. Kwa hiyo wadhamini wetu wasichoke kujitolea kuwekeza katika michezo, kwa sababu na wenyewe wanakuwa wanatoa refund kwa jamii ambayo wamekuwa wakihudumia katika shughuli zao za kila siku.
Umri ya miaka 12 mpaka 17. Na hizi magari tulipewa na FIA bure, lakini hapa tulipofika tumetozwa kama milioni 12 kama ushuru. Kwa hiyo tuliomba NEMA atusaidie kuongea na wale wanaohusika katika Wizara ya Fedha ili wasitoze hiyo ushuru ili tupate nafuu ya kuleta zaidi kama mafunzo magari kama haya. Vile vile tuliomba, waziri alituahidi mwaka jana wakati alifanya uzinduzi wa African Rally Championship pale Southern Sun Hotel, alituahidi atapata kiwanja huku Kigamboni karibu hekta 50 au mpaka 60. Kwa hiyo tunataka vile vile tuongea kama tukae ofisini tuongee vizuri ili tupate zile viwanja tukuze mchezo hapa nchini. Na hii tunafanya watu wajue kama hiyo sio go-kart ya kwenda huku barabarani. Hii ni go-kart zinaenda eneo kama hiyo katika parking space ya shule au sehemu yote ambayo kuna parking. Tunafunga hiyo. Hawa wanafunzi hawana leseni ya kuendesha gari barabarani. Hizi ni kwa mafunzo. Vile vile sisi ndio watu wa kwanza kabisa tumeanza kufundisha alama za barabarani, ambayo sehemu zingine wanafundisha kuendesha go-kart peke yake bila kujua alama za barabarani. Kwa hiyo huyu mtu ambaye mtoto akitoka hapa tayari amekuwa dereva 80% amefika katika kuendesha gari kubwa kabisa, na akifika umri wa miaka 18 sio sasa anapewa leseni ya kuingia barabarani. Kwa hiyo inatusaidia vile vile kupunguza ajali barabarani, na kama FIA wametaka kupunguza ya ajali na vifo 50% dunia nzima ikifika mwaka 2020. Kwa hiyo tunataka kutekeleza hiyo ili sisi vile vile Tanzania tusipate ajali zaidi kuliko inavyotakiwa.
Ni kweli sasa hivi tunaenda na sayansi na teknolojia kwamba wenzetu wameshasogea mbele. Kwa mfano mataifa mengine wameendelea kuwafundisha watoto elimu ya usalama barabarani, namna ya matumizi ya njia kwa mujibu wa fungu la 50 ya sheria ya usalama barabarani. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu katika shule za msingi, sekondari, kuwajuza wanafunzi waendelee kuwa na uelewa wa sheria, taratibu na kanuni, namna ya matumizi ya njia. Lakini sasa wenzetu wa AAT, Automobile Association of Tanzania, na wao kwa sababu wana chuo cha udereva, lakini nao wamekuwa na muono mbele namna ambavyo wanaweza kutoa usaidizi kwa jamii yetu, waendelee kuwa na uelewa wa sheria, taratibu, lakini namna ya uendeshaji. Lakini pia kama ilivyo ada, wazazi, walezi na wenye mapenzi mema, tusichukulie nafasi hii ikawa sasa tunaacha hata funguo za magari yetu wazi tukaziacha kiholela. Lazima tuwe na nidhamu ya matumizi ya vyombo ambavyo ni hatarishi, au hata kama una silaha, sio kwamba silaha inaachwa ovyo ovyo, lazima iwe imetunzwa. Kwa hiyo vile vile hawa watoto tunawafundisha, sio kwamba sasa mwanze kuachia funguo wanatumia magari ya nyumbani. Hapana, tutakuwa na vyanzo vya ajali ambavyo haviwezi kuzuilika. Lakini cha msingi tunachosema ni watoto kupata idea namna ya kuendesha vyombo vya moto kama hivi ambavyo tunawapa idea.
Kwa mashindano naona mazuri kwa watoto kwa sababu yanasaidia kuchangamsha mwili, yanafanya watoto kuwa wana furaha. Lakini nawapongeza AAT kwa kuleta magari haya, yanatusaidia kutufundisha alama za barabarani.